Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Dr. Mohamed, sio?
Yes.
Mambo vipi?
Poa brother Nabii.
E bana, mmeshinda.
Yes.
Mara nyingine mmerudi kupata magoli mengi, maana mlianza kudownload moja moja kama vocha.
Of course.
Leo vipi mmeweza kupata? Ilikuwa rahisi kiasi gani Silent Killer kuweza kuwatuliza namna hiyo?
Haikuwa nyepesi kwa sababu mpira ni mzito sana, mpira ni mgumu, na ukiona jinsi ambavyo Namungo amekuja na tactical game approach, walikuwa wazuri sana kwenye kudefense kuanzia kiungo cha chini mpaka kwenye back four. Kikubwa ni mwalimu Fadlu Davids, maelekezo ambayo aliwapa wachezaji wameweza kuyatumia vizuri na leo umeona wamefanya vizuri. Ilikuwa defense ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Agustino Kejefa kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini chini nyuma yao Shemaloni Fondo pamoja na Chamou Karaboue, huku Valentino Noma akicheza na Shomari Kapombe, show me the way, man of the match wa leo. Ilikuwa sio jambo jepesi kuwavuka wale mstari wa katikati wa Namungo, namna ambavyo walikuwa compact kutengeneza mid block complex kwenye eneo la katikati. Ndio maana ilikuwa rahisi sisi kupitia mpira kwenye eneo la kushoto, maana kumtumia Ladack Chasambi kwenye eneo la kushoto pamoja na Joshua Mutale kwenye eneo la kulia kama winga ambao wanaenda kuifungua defense, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kupitia mpira katikati, kwa sababu eneo lao lilikuwa na watu watano mpaka wanne nyuma ya mpira. Kwa hiyo tactical approach ya Mwalimu Fadlu ndio ilipelekea transition ikawa nzuri, matokeo yake tukashambulia mara kadhaa na hatimaye goli mapema tukapata sana alilofungwa na Baba Esther, show me the way, Shomari Kapombe. Yes, baadaye akaingia Ishin Chazi Aua, replacement ya Awesu Awesu baada ya kuumia paja. Alivyoingia miguso yake mwili akascore bonge moja la goli, ikatupa assurance kwamba wao leo tunaweza tukaondoka na ushindi saa mnono baada ya goli moja moja. Then mwalimu anabadilika tena anamuingiza master key, master pass, kiungo bora wa msimu mwaka huu Dibla Fernandez Mavambo, nao mpira ndo katulia. Ameingia, lengo lake kubwa lilikuwa ni kutuliza, control tempo, kutuliza pressure katikati na kwenye eneo la mbele. Mipira katikati na ya mbele ikatulia baada ya kuingia Dibla Fernandez Mavambo. Namna ambavyo anapiga pasa ni good passer huyu, namna ambavyo anajua kuficha mpira, good ball hider, namna ambavyo anatembea na mali, unaona bonge moja ya goli kapata nafasi, kascore goli la tatu ambalo kimsingi limetupa assurance. Kwa hiyo yes. Weso Weso kiungo mpira huyo aitwa Weso Weso.
Ndio.
Na this is Fadlu Davids, master coach.
Yeah, Fadlu Davids. Yes.
Yeah.
Naye muonekana.
Shabalala. Kwa hiyo tumecheza vizuri.
Yeah. Ndio kama unavyoona Simba wanaondoka, ni kitu kizuri sana. Kila kitu kiko sawa sana.
Sawa.
Naam, tunapomalizia sasa, Mgunda kocha wenu sasa hivi ni kocha wa Namungo.
Kwa hiyo
Namungo wamebadilika sana kwa mchezo wa leo, tunaweza kuona kuna vitu ameeject, ameanza kufanya kitu. Ninyi kama Simba mnamisi vipi? Kama mashabiki tunajua kuna falsafa ya mpira wake. Leo mmeonaje?
Namungo ina benchi nzuri sana ambalo limejaliwa kumpata mwalimu wa mpira bora itembee. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene ni one of the best coach we have in this country. Ni kocha mzuri sana ambaye tunaye katika taifa hili na ni mzawa, tunajivunia kuwa naye kwenye miaka yote ambayo tumecheza naye ndani ya klabu ya Simba kama kaimu kocha mkuu, lakini kama assistant coach, baadaye tukampea kwa majukumu ya Simba Queen, kafanya wonders, kafanya vizuri sana, katupa taji kama kocha bora wa msimu kwenye ligi ya wanawake. Leo amechukuliwa na Namungo. Ni mwalimu mzuri sana.
Mnamisi vipi?
Tumemiss of course, tutamani aendelee kubaki kwenye benchi la Simba hata kama ni mshauri au otherwise apewe majukumu mengine, lakini kwa sababu maisha yanakwenda kasi akaamua kwenda kule.
Yanasema endelee.
Sisi tunamuunga mkono, tunamsupport, ni mwalimu wetu, ni mwalimu ambaye hatuna asema naye. Leo mechi yake ya kwanza bado Ngawina pamoja na Shadrack Shajigo ndio walikuwa baki kama makocha. Yeye naona hajaanza rasmi, naona mechi inayofuata ndio ataanza rasmi majukumu yake. Ni kocha ambaye anaweza kaisaidia Namungo hasa kuinusuru kushuka daraja, maana umeanza vibaya, wako dhaifu hali. Kwa anaweza kaibakiza ligi kuu na perhaps msimu unaokuja nao wakajipanga, kwa sababu ana kocha mzuri, ata engage kwenye kusajili, pre-season nzuri, watakuwa na timu bora msimu unaokuja.
Simba mnacheza vizuri. Unahisi kuna maingizo yanatakiwa? Tunajua wewe ni shabiki na ni mwanachama. Kwa mchezo tu unavyoweza kuona unavyokwenda, pasipo kutaja nafasi nani anatoka, unahisi kuna namna ya addition inahitajika ili muweze kugrab matarajio ya club?
Mwalimu Fadlu Davids ameshasema lazima ataingia sokoni dirisha dogo, na mimi siwezi kubishana na mwalimu kwa sababu yeye ndio mwenye kikosi chake. Amesema anaweza kaongeza winga moja, maana yake pia Filipe Kizumbi filimbi imeshaanza kulia, inawezekana akatua ndani ya klabu ya Simba.
Waacha bwana.
Hizo ni za Cuba na Kupa, lakini pia Faisal Abdalla Feitoto kama sio kutuliwa bandi dirisha dogo, basi dirisha kubwa tunakula naye hapa.
Bado mnamtaka?
Ni mchezaji mwenye quality kubwa na ana deserve kucheza Simba. Kule anapoteza muda tu, na pia tayari yuko tayari kucheza klabu ya Simba, na unavyokuambia mpaka dakika hajaongeza mkataba na klabu ya Azam. Kwa hiyo bado wanamshawishi kwa
Lakini kuna mkataba mezani unatajwa.
Upo mezani, hili hajaongeza mkataba. Yaani anashawishiwa, mara aletewe benzi, mara aletewe gari, mara aletewe nyumba, mara aletewe mwanamke mzuri. Ila akamwambia subirini kwanza, kuna timu moja ambayo ni ndoto zangu, timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora kwa CAF ranking, timu ambayo ina point 39. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo natamani kucheza. Kwa hiyo binafsi kama mwalimu atafanya mabadiliko kama hayo, itakuwa ni timu bora sana kuelekea kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho barani Afrika mwezi ujao, lakini pia kwenye African Football League ambao inaanza mwezi wa 12.
Kuna mechi inayokuja ni ngumu na inayofuata ile ya Kigoma ni ngumu zaidi.
Mechi inayokuja dhidi ya JKT ni mechi ngumu, itakuwa hapa, itakuwa ni hapa. Yes, ni mechi ngumu sana, tukatai. Hata leo ni mechi ngumu. Tumetoka Mbeya juzi, ilikuwa ni bonge moja ya mechi, mechi ngumu uliona. Tuseme ligi kuu imekuwa ngumu sana kwa sababu vilabu vingi vimejiandaa na vilabu vya siku hizi vina pesa. Kwa hiyo binafsi ndio maana tumepata alama tatu hapa. Timu inayokuja ni dhidi ya JKT. Tunatamani kupata alama tatu. Tukipata alama tatu nashukuru Mungu tunaona kibindi, kwa sababu ligi ya ligi kuu ni marathon. Kama ni marathon, unatakiwa ushinde mechi zako. Ukishinda mechi zako, mwisho wa siku mnahesabu pointi. Kumbuka, angalia Yanga Africa na kutuacha alama 5 baada ya sisi kuwa beaten kwa mechi moja na kudraw mechi moja. Unaelewa vizuri? Maana yake tumepoteza mechi alama 5. Yes, maana yake hatuwezi kuendelea ku drop point kwa sababu ukiendelea ku drop point maana yake mpinzani wako anakuacha mbali. Na sisi ni watu wa kugombania ubingwa. Sisi sio wa kubaki ligi kuu. Kuna watu wakiamka asubuhi malengo yao ni kubaki ligi kuu. Sisi malengo yetu sio kubaki ligi kuu. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup na ni kuchukua ubingwa wa FA na makombe mengine yote ambayo Simba inashiriki msimu huu.
Binafsi ni kushukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.